Mazungumzo yanayoendelea kati ya viongozi wa serikali na upinzani ya kutaka kumaliza mzozo wa kisiasa Bomas uliotokana na uchaguzi wa rais wa mwaka jana ambao ulikuwa na mzozo haujaweza kuanza siku ya jana Jumatatu kama ilivyotarajiwa baada ya pande zote mbili za Raila na Ruto kujiweka kando. Wakilishi wa muungano wa Rais William Ruto na Kenya Kwanza na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party walisitisha mazungumzo yao siku ya jana Bomas, mazungumzo yaliyokuwa yakisimamiwa na kamati ya kitaifa ya majadiliano, huku pande zinazozozana zikicheza mchezo wa kusubiri na kuona kila mmoja kitakachotokea. Kulingana na ratiba ya timu hiyo siku ya jana Jumatatu, Kenya Kwanza ilitarajiwa kutoa mada yake baada ya jopo la mteuzi la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, huku Azimio akifuata. Hata hivyo, wakati wa Kenya Kwanza ulipofika, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot alisikika akisema kuwa muungano wake ulikuwa umetafuta muda zaidi na kwamba utatoa mada yake leo siku ya Jumanne, na hapo hivyo basi siku ya jana siku ya Jumatatu hawakuweza kuonekana katika Bomas. Baada ya kujua kuhusu hatua ya Kenya Kwanza, Azimio pia alitaka kuahirishwa kama hivyo. Katibu mkuu wa chama tawala cha United Democratic Alliance UDA Cleophas Malala, ambaye alipaswa kufika mbele ya kamati hiyo kwa niaba ya Kenya Kwanza siku ya jana, hakujibu maswali yetu kuhusu mabadiliko ya ghafla ya moyo ya kusitisha mkutano huo siku ya jana. Mbunge wa Suna Junet Mohamed Azimio SG pia hakuweza kuongea lolote kuhusiana na suala hilo. Nikiweza kurejelea taarifa fupi iliweza kunukuliwa na kuandika kuwa Azimio and Kenya Kwanza ditches bipartisan talks, ongoing talks between government and opposition leaders seeking to end a political impasse arising from last year disputed presidential election failed to take off on Monday after both sides kept off the venue. Je, mtazamaji, unadhani kuwa mazungumzo haya yanadidimia? Na je, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.